Sasa nyinyi pia mnatoka hapa na mnaenda. Hiyo dakika 5 yeye anasema tunataka kudiscuss. Hiyo hakuna.
Imagine sasa hao bibi wengine wawili wako wapi?
Sasa yes.
Tumekuja kufanya hapa nini?
Kitu imetuleta hapa, unajua kuna pesa ambayo ilikuwa imechukuliwa.
You know, you always keep saying like I want to surprise you, I want to surprise you. I want to know which is the surprise.
Sasa Surprise yenye uko hapa saizi, kuna pesa ambayo ilichukuliwa kwa shosho ya huyo 1 million ambaye ilikuwa yeah, juzi, Yeah.
really. Hii juzi yenyewe wame okay.
Kuna 1 million ambayo ilikuwa imepotea yenye walichukua ya shosh ambaye tujue 800 ambaye ilikuwa imepotea iko wapi?
By the way, Alisema si daktari alikuwa amesema pesa shosho yake ameibiwa na shosho yake confirm pesa imeibiwa.
Unaona? Iliibiwa.
Na akasema alitoa 200, aliambia Anti yako ni 200,000, si ndio?
Bibi yake. 200,000.
But alikuwa ametoa 1 million.
1 million.
So we need that money back.
Yeah.
Sasa hii ndio imetuleta hapa.
Oni hapa.
Hapa tu. Hiyo ndio imetuleta hapa, ndio maana tumekuja hapa.
Uko sure tutapata kama hawajatumia?
Pesa nayo wametumia, lakini hawajatumia yote.
Wametumia?
Wametumia kidogo.
Ametumia ngapi?
Pesa yenye ametumia 400,000 ndio ametumia.
Sasa imebaki
Kufanya nini 400 daktari na haijamaliza hata wiki?
Imebaki. Ndio sasa tutaingia hapa mtaona.
Hii ni siku ya pili.
Ndio tutaingia hapa tutaona vile mambo iko.
Na huyu mtu anatumia pesa vibaya.
Usijali, wewe kuja tu. Hajatumia pesa vibaya, pesa ametumia tu huku. Sasa unaona penye tumefika hapa. Penye tunakuja hapa. Hii ni hiyo 400 ambayo unasikia nikiongea juu yake.
Hapa?
Yes.
Alinunua hapa.
Alinunua hapa. Hii ni hiyo 400 ambayo unasikia nikisema.
Alinunua lini?
Juzi. Amenunua juzi ya 2 days.
Juzi. 2 days.
Alinunua juzi ndio akanunua hapa.
Okay.
Inamaanisha alichukua tu pesa akakuja tu hapa.
Unajua vile alikuja hapa, akakuja akanunua hapa na alipata kama already kuna mtu alishajenga hapa. Sasa alinunua hapa na nyumba.
Oh, mwenyewe alikuwa na hama akiacha nyumba.
Alikuwa amehama akiacha nyumba. Sasa alikuja
Okay.
Sasa hii nyumba ni yake.
hadi nyumba ni yake.
So amenunua nyumba ikiwa ndani akaambiwa.
Kila kitu yenye alikuwa ndani alinunua.
Okay.
Na unajua huku ushago, Mtu mwenye alikuwa toka alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na pesa.
Kwa nini mtu alimuuzia hivyo?
Sasa alikuwa anahama, alikuwa anatoka hapa, alikuwa anaenda kuishi huko. Juu aliona huku ni msituni sana, anda kae karibu na barabara. Sasa ndio maana aliamua kumuuzia hapa.
Okay.
Unaona? Sasa alimuuzia sasa hiyo 400 huyo mtu aliona kiuza shamba yote.
It makes sense. Mpaka hii sasa ndizi ni Okay.
Aliona sasa hakuna hata kuku, aliuza kila kitu. Unaona hata kuku. Alimuuzia hadi kuku.
Oh.
Alimuuzia kila kitu ambayo ilikuwa kwa yeye nyumba, madogi. Sasa aliamua tu akuje amuuzie.
Oh, aliacha kila kitu.
Kila kitu. Huyo yeye alitoka na pesa yake kwa mfuko yake, ndio alitoka nayo akaenda.
Okay.
Sasa ndio maana Yes, ndio sasa aliona akuje hapa auze shamba na anunue hiyo pesa ambayo sasa 400 nayo alibaki nayo ndio ako nayo.
Kumbe naona ako na maneiba.
Kwa hiyo 400 yenye alibaki nayo alirudi akatumia.
Si mbaya. Imesimentiwa chini.
Unaona?
Sasa ashakuja hapa huyu mtu. Hadi akafua.
Sasa si nakwambia walishahama. Sisi sasa tunajua kama umepata nyumba.
Amehama na nani?
Ana bibi.
Hakuna bibi?
Eh, wewe pia kuna bibi.
Bibi mgani yule auntie huyu?
Hapana, sasa akona main.
Main
wife.
Kwani auntie yangu alikuwa?
Jesus Christ.
Si nikwambia anti yako alipenda juu ya pesa. Anti yako hakupenda juu alikuwa na pesa.
Alikuwa anamtumia tu.
Anti yako alikuwa anatumia anti yako.
pesa. Kai.
So hapa kuna mwanamke.
Sasa hapa akona bibi, the real wife.
Which tunaenda kupata bibi yake.
Tunaenda kupata bibi yake.
Jesus.
Na jamaa mwenyewe vile anaona jamaa ameenda shamba.
Sasa anti yangu anakubali anatumiwa.
Hakujua anti yako hakujua. Anti yako alijua amempenda. Anti yako alienda pale kwa juu ya mapenzi. Yeye hakukuja kwa juu ya pesa. Unaona? Anti yako alikuja hapa kwa juu ya pesa. Anti yako alienda pale kwa juu ya mapenzi, lakini jamaa alienda pale apate nini? Pesa. Yes. Unaona? Sasa tunatembea hapa tubishe malango tujue what next ni nini, na usijali. Nilikwambia leo, nilisema hii mwaka 2026 ndio naambia watu wazidi kunitafuta vile unaona mnakuja hivi. Tunarudishia watu mali. Juu unajua watu wananyang'anywa mali sana. Sana sana wenye wako juu, wenye wako karibu wananyang'anywa mali. Hata kiama pia uko huku Kenya pia unanyang'anywa mali. Unaweza danganywa, watu wanadanganywa hapa. Na sana sana msidanganye na waganga. Msidanganye na watu ambao wanaombea watu wenye hawezi kusaidia. So nasikia redio inalia. Mtu ako ndani. Mtu ako huku. Kodi hapa.
Karibu.
Hey.
Tuko.
Kuja nje kidogo tuongee.
Karibuni.
Hatuingia, hatuingii.
Hamuingii.
Hatuingii, tumekuja tu kukuona. Sisi ni wageni wako. Njoo tu karibu, njoo tu karibu.
Ako wapi Sam?
Mzee ako wapi?
Alikuwa ameenda na sijui ameenda shamba, ako shamba.
Unaweza tuitia yeye kidogo? Hii ndio tunamtaka.
Kuna shida ama?
Shida yenye iko- Sam nani wako?
Sam ni nani kwako?
Ni mzee wangu.
Ni mzee wako.
Mzee wako?
Eh.
Mzee wako umekaa hapa
Wacha mpaka kofia sasa nitoe kwa kichwa.
Days?
Niulize swali. Sam ni mzee wako?
Eh.
Tangu lini?
Ah, tangu kitambo tumekaa ye na yeye 4 years.
Mko na watoto?
Eh, tuko na watoto.
Na hadi naona hapa
Eh?
Naona hadi hapa kuna manguo za watoto.
Mko na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Na mlipatana naye alikuwa anaishi wapi kitambo?
Sasa naishingi Nairobi.
Anaishi Nairobi.
Na hii nyumba ni yenu tangu lini?
Umesema mzee wako anakanga Nairobi.
Eh.
Na mlikuwa mnakaa na yeye Nairobi ama mlikuwa mnakaa wapi kitambo?
Ah, tulikuwa tunakaa huko Ushago, ndio tumenunua hapa.
Hapa umenunua, umeshakaa hapa how many years?
Si hata hapa naona ni Ushago.
2 days hata sijajua watu hapa sana.
Hujajua.
2 days ago. Na hii nyumba inakaa ya 2 days.
Ah ah, tulipata tu tulinunua na hizi vitu. Amenunua tu na hizi vitu.
Sio nilikwambia hizi vitu walinunua
Oh, so mlipata mwenyewe akitoka?
Eh, mwenyewe alitoka.
zote.
Ama kuna shida na yeye ama?
Hapana, tunataka
Tuko na shida na bwanako.
Kuna shida na bwanako.
Amefanya nini?
Nikuulize swali, vile bwanako alikuja, alikuambia anafanya kazi gani?
Eh. Ah, hajai niambia boti anaendanga, anakuja. Na venye alirudi, alirudi na pesa, tukanunua hii nyumba. Alikuja tu akaniambia twende huko tukanunue nyumba, amepata place.
Mlinunua pesa ngapi?
Hapa.
Umesema bwana alikuwa anakaa Nairobi, akakuja na pesa. Na alikuambia anafanya kazi gani?
Hajaniambia but amekuja na pesa alafu akaniambia. Kwani mna maswali mingi hivyo kwa nini?
Wewe unaishi na bwanako na ujui hata kazi anafanya.
Hujui kazi anafanya?
Hata ujui yeye ni muuaji.
Hata kuna shida gani?
Hata na
Ameua mtu ama?
Ah, mimi nashangaa tu venye unaishi na mtu for 4 years na ujui anafanya nini.
Si mimi anakujanga tu after one week anakuja.
Ushawahi enda kumtembelea Nairobi?
Hapana, mimi nakaanga tu shago na mama mkwe.
Kwa nini uendangi?
But saa hii amenitorosha, akaniambia tununue hapa.
Kwa nini mlitoroka?
Hata sija yeye ndiye ameamua tu atoroke. Nitoroke na yeye.
Huyu mwanamke lakini ako sawa daktari.
Sasa wewe Oh, huyu.
Eh? Huyu mwanamke anajielewa.
Amechanganyikiwa.
Kwani kuna amefanya ama amekosa?
Are you normal?
Kwani ameua?
Unajua kuna venye unatukujia ati akakutorosha. What do you mean?
Ameniambia tukuje tuache mama mkwe, tukuje tununue hapa. Na akanunua
Lakini mbona unatumia jina mbaya hivyo ati kutorosha?
Hapana.
Ina wewe anajua. Nikuulize sasa swali.
Eh,
Mama yako anajua mko hapa?
Mama
Mama mkwe.
Mama mkwe.
Baba mkwe ndiye alilipa hii shamba, lakini mama mkwe hajajua.
Unajua wewe pia unataka kuwa mjanja kama bwana yako.
Si niko sawa, kwani kuna shida na yeye?
Umesema bwana yako ndiye alikuja.
Eh.
Tena baba mkwe ametokea wapi akakuja?
Unajua unataka kuwa mjanja kama bwana yako.
Sasa ndio nakwambia baba mkwe alikuja kulipa. Mimi nimehamishwa tu venye tunahamishwa.
Huyo bwana yako mwizi ako wapi?
Ni mwizi wapi? Ameibia.
Ako wapi huyo bwana yako?
Ah, mimi wacha niende kumuita, muongee mmalizane.
Mlete.
Juu mimi si
Bwana yako ni mwizi. Enda umlete wewe bwana yako. Nilimekwambia vizuri kitu imenunuliwa. Si unaona? Ndio amenunua shamba. Na ilinunua hivi.
Ndio huyu, hebu eleza hapa kuna watu wanakutafuta hapa.
Hawa ni akina nani?
Daktari.
Usitoroke, usitoroke, usitoroke.
Unataka nini hapa?
Daktari aweke hiyo kitu chini kwanza.
Unawajua baba watoto unawajua?
Daktari.
Harigidi, weka panga chini.
Hebu toka.
Good.
Nitoke shida na mzee wangu.
Daktari.
Eh?
Ah, angalia.
Sisi tumeishi miaka 4.
Natoa hii.
Sasa uambiwe, nyamaza,
Shida.
We nyamaza.
We nyamaza.
Bwana yako ndio huyo anajikuna.
Eh,
Ah, mwangalie, mwambie aongee.
Hebu tuulize bwanako nini imemwapenia?
Muulize nini imemfanyia.
Kwani kuna nini baba watoto? Kuna nini?
Muulize nione kama ataongea.
Sam, nini umefanya?
Ama mmemroga?
Sijui ni nini.
Hapa.
Bwana yako mwenyewe ni mchawi, tunamrogaje?
Hapa, bwana yako mwenyewe ni mchawi. Tunamroga aje?
Unafanyanga uchawi?
Hapana.
Eh?
Wanaweza elezea.
Bali tumekaa na wewe miaka 4 hujaniambia wewe ni mchawi.
Muulize ni nini? Hebu muulize mbona tuko hapa. Muulize mbona tuko hapa.
Leta vitu tumekujia hapa na uache ujinga.
Wanaweza elezea. Nini imefanyika?
Wamekujia hapa nini?
Daktari,
Hawa watu
Hawa ni ndio
aleta vitu tumekujia hapa.
Wamefanya nini?
Wewe bwana yako anajua ni nini tumekujia hapa.
Hapana, kuna nini hapa chenye kinaendelea?
Bwana yako anajua ni nini tumekujia.
Nakuuliza.
Muulize.
Si ulete kenye
Yeye ndio muulize. Muulize, muulize.
Kuna nini?
Nitasema.
We, hebu kaa hapa na uache ujinga. Leta kenye tumekujia.
Ah, hebu sema.
Unawajua hawa watu?
Leta kenye tumekujia.
Hebu ongea, uambie kuna shida gani na mzee wangu?
Utaongea. Mzee wako anajua ni nini
Mwambie leta kenye tumekujia.
Kwani wamekujia nini?
tunataka. Anajua ni nini tunataka.
Amejua, amejua.
Nitasema.
Utaongea.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie.
Eh, kuna nini?
Wanisaidie hii kitu iishe.
Eh, hebu sema baba watoto, kwani ulikuwa unaenda Nairobi alafu una eh?
Naumia. Kuna pesa Kuna pesa nilichukua.
Uone anajikuna. Mbona anajikuna?
Yaani umekuja hapa
Sikukwambia.
Muulize mbona anajikuna.
Kuna pesa yao nilichukua.
Unajikuna kuna mbona?
Eh, sikia, sikia.
Kuna pesa nilichukua sikukwambia.
Wamekuroga. Alafu sasa tukakuja kununua hapa na kumbe umenunua umechukua pesa.
Eh, nilichukua pesa yao.
Umeanza ku
Nikakwambia tutoroke, sikukwambia tafadhali.
Eh?
Wacha wanisaidie.
Sasa tumekuja kununua hapa tena tutoke.
Wacha wanisaidie.
Ngoja, unajua bwanako ako na mabibi wangapi?
Sijajua.
Unajua? Wewe umekaa hapo unajua wewe peke yako na kuna wengine.
Ako na mabibi wangapi? Wewe ni wangapi?
Uliwacha wapi mwingine? Yaani unanidanganya Mimi mama nani nikae tu hapa.
Wewe ni watatu.
Nikuulize wewe, kazi yako ni kuzaa?
Surely.
Na kuweka ushago.
Watoto wawili.
Hey, daktari nisaidie tafadhali.
Sasa nifanye
Haya,
Na kuna wamama wengine wawili.
Tunatoka by the way tuende. Mwambie tupe vitu zetu tuende sawa.
Daktari,
Kuna nini yenye umeiba?
Ni pesa yao.
Aha, sawa.
Fanya haraka.
Haya, muulize hiyo pesa alipata aje?
Hiyo pesa ulitoa wapi?
Yaani unanitorosha huko kwa mama mko unakuja kununua hapa.
Mama,
Daktari, nauliza huyo mwanamke mjinga asikie kenye tunamwambia.
Nyamaza,
Nimekuambia, muulize hiyo pesa alitoa wapi?
Alitoa pesa
Ona, nyamaza usikie bwanako anafanya kazi gani.
Muulize swali na kujibu.
Baba watoto.
Muulize.
Muulize anafanya kazi gani?
Unafanyanga kazi gani? Unafanyanga kazi gani?
Na pia umuulize hiyo kitu tumekujia saa hii.
Alitoa wapi? Hiyo pesa alitoa wapi?
Alitoa wapi?
Ulitoa wapi pesa?
Daktari.
Yaani unaweza nitorosha.
Naumia.
Umefanya aje pesa? Pesa
Na wewe pia ongea, ongea.
Mbona anajikuna?
Uliiba.
Wacha
Nilichukua daktari.
Ongea na watu.
Mwambie aje kujikuna.
Pesa yao.
Uwapatie pesa yao.
Hebu jibu bibi yako. Fanya haraka, fanya haraka.
Sawa, jibu swali ama utaongea ama utaongea?
Jibu swali.
Mtafanya bibi anitoroke tafadhali.
Alafu unanileta hapa.
Hebu usiongee.
Mtafanya bibi anitoroke.
Usiongee.
Bibi akutoroke, huyu ndio bibi yako.
Sema.
Uko na mabibi.
Utatengenezwa vizuri uongee ukweli.
Nikutengeneze uongee.
Nitaongea ukweli. Nitaongea ukweli.
Fanya.
Arigiding.
Haya, ongea. Ongea, hebu sema.
Tafadhali nisamee. Nilikuwa nafanya kazi ya uganga ya uchawi.
Eh.
Nikaibia, nikafunga msichana wa mama mwingine, ni bibi yangu huko town.
Sasa bibi yako alafu umeniacha hapa ati mimi ni bibi yako wa pili.
Bro, unatoa pesa na ama daktari ni mwalau?
Nitatoa.
Unataka ni alau daktari?
Hapana. Nitatoa.
Daktari.
Kwani ulibaki na pesa yao ngapi?
Yes, tuko hapa wewe, tunataka hapa tunataka pesa.
Uliiba.
Ndio imetuleta hapa.
Nimekubali.
Sawa. Tunataka pesa ndio imetuleta hapa.
Sasa watumie pesa yao.
Tujakuja hapa kukaa.
Yes.
Sasa mnataka
Na daktari akikasirika.
Si ati tumekuja tusifanye nikasirike.
Hebu toa pesa. Toa pesa.
Tunataka pesa.
Mnataka kuninyang'anya kila kitu.
Ambia huyo mjinga wako atoe pesa tafadhali.
Hatutaki kunyang'anya, tunataka urudishe mali.
Watumie pesa yao.
Wewe fanya haraka, fanya.
Watoto wataenda wapi? Wataenda nao kwenu.
Sasa wewe watumie pesa yao.
Ona, tunataka pesa yetu.
Watoto watakula nini?
Sasa nikuulize kama hizo pesa zingekuwa mngekula mnakula nini na watoto wako?
Huyo anataka pesa Ungekuwa unaishi
Kwani ulikuwa unaishi wapi?
Wacha wachukue.
Ilifanya nipate hizo
Ati akili yako, fanya haraka, hebu toa pesa.
Akili yako ya mganga. Akili ya mganga.
We ni nani?
Tubaki na Wacha wachukue tubaki na amani.
Hebu usinishike.
Peana pesa. Peana pesa.
Ah, weka.
Na wewe pia wewe pia ujaribu kwenda town uangalie penye bwana yako anakaa.
Mimi nabaki tena mzee wangu. Huyu ni mzee wangu. Hata
Mzee wako ako na wanawake Nairobi.
Chukueni vitu zenu.
Unajua bwana wako kuna wanawake?
Yeah, kwetu na wanawake.
Wanawake ambaye pia wanawekwa tu nyumbani. Wanawake wanawekwa nyumbani.
Hakuna Wangu ananipenda.
Wacha kwanza pesa imeingia.
Eh, imeingia.
Imeingia?
Ameweka ngapi? 600.
Okay. 600.
Eh.
Hey, surely 600 ingiange 500 ndio inaingia.
Wewe wapatie pesa yao waende.
Kitu tunataka hapa ni pesa. Ndio imetuleta hapa.
Mimi hata mchukue pesa yenu niachie mzee.
Chukua pesa utume.
Nitabaki na nini?
Hata huyo mzee hatukuli.
Sio mimi.
We are not eating.
Unajua wewe uko na mdomo sana.
Pesa.
Hebu toa pesa, fanya haraka.
Mzee wangu.
We, nikome.
Toa pesa.
Toa Toa pesa.
Toa pesa.
Nini?
Patiana pesa.
Hiyo pesa tafadhali.
Wachana nayo, wacha toa pesa.
Kama chukua wape.
Toa pesa.
Ati werevu yako ndio imefanya ama uchawi?
Urefu yako ugani?
Sasa ninyi msimnipenda uchawi yake.
Sawa, nawapatia, tafadhali.
Wewe pia fuata bwana Nairobi. Fuata bwana Nairobi.
Hapana, sifuati juu mimi napenda.
Nyamaza tafadhali, nyamaza niwatumie, sawa?
Haya.
Haya, wapatumie.
Wanawake ambayo wanapenda tu kukaa nyumbani na muende kufuata bwana manyumba Nairobi penye wanakaa. Ndio hiyo. Mwana sasa shida umejana.
Amenipenda juu amenikalisha nyumbani.
Ametuma, hebu confirm.
Angalia imekuja. Hebu.
Eh, ametuma.
Mbona anatetemeka? Huyu mwanaume anatetemeka daktari.
Wewe, wewe tuma pesa yote. Umetuma 300.
Sasa anatetemeka nini?
Hiyo ingine mniachie tafadhali.
Tuma wewe.
Tukuachie, kwani ulifanya kazi?
Tafadhali.
Daktari,
Ulifanya kazi?
Ingine mniachie.
Tulia.
Kazi ulifanya?
Tulia.
Hebu
Toka karibu na yeye.
Tuma pesa
Amebakisha ngapi?
Amebaki 300. Ametuma 300.
Ametuma 300.
Tuma hiyo 300.
Mutahasol. Wacha kupitia njia ya mkato.
Tuma pesa.
Bora mniachie mzee wangu muende na pesa zenu.
Hatupeleki.
Mzee wako hatuna nayo haja.
Muache tu mzee
Tunataka abaki vile alikuwa. Arudi kwa mwanamke aende aoawe huko. Alikuwa alikuwa sijui alikuwa wamemuoa.
Auawe wapi? Maneno ya kudanganishia na amenipenda.
Aenda olewe, si ndio daktari?
Aende aolewe huko Nairobi.
Ametuma.
Anyang'anye watu.
Ametuma. Sasa kitu ya pili daktari, watoke.
Sawa, imeisha.
Hatutoki.
Hapana, sasa
Huyo namwililia.
Hata
Unajua mwanaume unalilia?
Tutafanya.
Nyamaza.
Tutaishi
Nyamazeni. Nyamazeni.
Sawa,
Wacha nikuonyeshe huyu mwanaume unalilia nikuonyeshe.
Tafadhali.
Huyu mwanaume
Umesema ni bwana yako.
Nyamaza. Nyamaza.
Umesema ni bwana yako.
Mniachie nyumba tafadhali na shamba.
Muonyeshe.
Nionyeshe.
Unaona hizi video ni za jana? Wakililia na mwanamke mwingine.
Usiwaamini, hizo ni vitu zao.
Kumbe unanidanganya.
Usiwaamini.
Achana naye. Achana naye.
Wewe tulia.
Achana naye.
Arigiding.
Kaa hapa.
Ona. Unanidanganyanga.
Hapana, usiwaamini tafadhali.
Eh?
Hizo ni vitu wametengeneza, hizo ni video zao.
Mimi umeniweka hapa, umenidanganya sasa saa hii
Hizo ni video wametengeneza, hizo ni vitu za
Unaona huyu ni
wananifukuza.
uongo.
mwanamke mwingine alikuwa analilia.
Sasa kumbe
Hizo ni video wametengeneza
Sasa
umechukua
tafadhali.
Sasa nataka kuamini.
sura ya mwanamke mwingine mrembo
tafadhali
Ona.
kunishinda, alafu unachukua.
Sasa unaamini hao watu kuniliko?
Ona, ona, wacha nikwambie.
Unawaamini kuniliko?
Fanya sikiza, sikiza, sikiza.
Niangalie.
Wacha usiwapige, fanya hivi.
Sasa unawaamini
Mimi
Tunawapea dakika
kuniliko?
nakupenda, kumbe wewe unapenda wa mama
kidogo.
Unawaamini
Sikiza,
huko wasichana.
kuniliko?
sikiza, sikiza.
Eh?
Si umesema ni mzee wako?
Unaamini hadi daktari
Eh.
Mzee wako
kuniliko? Unaamini wenye
hebu kaa chini na huyo mzee wako
tunapatia mzee wako.
kuniliko?
tafadhali.
Kaa tu chini. Kaa
Kaa
Kaa chini, kaa chini
chini.
chini na huyo mzee wako.
tuongee.
Ehe, hebu niambie.
Hii namba yetu.
The only thing we need here, tafadhali.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Kwanza akwambie ukweli.
Ona.
Ako na maana nataka kusema.
Ona. Unanijua?
Ndio.
Unijui, si ndio? Nimekupea 5 nyamaza.
Sasa ona. Mimi nimekuambia, umeona unanifanyia kidole mzee wangu kidole hivi.
Umejua wewe si mwizi, wewe si mwizi. Nimekupea 5 minutes. Uhame na kila kitu yako. Umejua hii shamba ni yangu?
Sasa nitaenda kuishi wapi?
I don't want to know.
Tafadhali.
Sasa venye mimi mlikuwa mnapendana
Sitaki kujua.
Mnisamehe, mniachie nyumba tafadhali.
Nimekupea 5 minutes. No, make sure umehama. Nikirudi hapa
Mniachie nyumba.
venye mlikuwa
Nitakuja
utaniona.
Alafu hata before watoke kuna kitu nataka aseme.
kibarua watoto wakule. Tafadhali.
Ambie bibi yako umekuwa na wanawake wengine, mwambie ukweli.
Eh, nimwambie ukweli.
Ama baada aseme.
Kumbe ulikuwa na wanawake.
Tafadhali, nilikuwa na wawili na wewe na watatu.
Sasa umenileta mimi watatu na nimezaa na wewe watatu.
Tafadhali. Nisamehe pesa, ni hiyo pesa nilikuwa natafuta.
Sasa mimi unaniweka bibi mdogo.
Na ndio imenunua hii nyumba.
Sasa imenunua nyumba na unasikia wanataka watunyang'anye.
Ha? Watatuachia tafadhali.
Unachukua vitu za hatuwezi wacha.
Nisaidie kuwaongelesha watuachie nyumba.
Unaona huyu msichana
Wewe
Tutaenda wapi na watoto?
venye amenini
Tutaenda wapi na
wacha nikwambie kitu.
Ona, nyumba ni yangu, shamba ni yangu na unaenda.
watoto? Niachie nyumba tafadhali. Silikuwa umenipenda tafadhali. Niachie nyumba tafadhali.
Dakika 5.
Niachie nyumba tafadhali.
Dakika 5 ndio nimekupea.
Mimi sitaki kujua kwani ulikuwa na wasichana wengine.
Rizy P, kinanishinda ni moja, kinanishinda ni moja. Yaani nyinyi leo umepata ruhusa, wanaambiwa wanapewa dakika 5. Unajua penye tunataka kuchukua mahali watu wanatokanga wanaendanga wanaachanga. Wanaendanga wakienda. Eh?
Sasa nitaenda nikae na wazazi na umenitorosha huko hata 2 days.
Na wazazi kidogo. Na watoto. Utapata. Si umesema niwatumie
Sasa
Wewe tafadhali sikiza,
pesa yote, tutapata tena pesa.
ulituhamisha hapa.
sikiza. Fanya hivi.
Umesema niwatumie pesa yote, singetuma.
Hao watu wape tu 1 hour ndio
Hii nyumba ni yako?
Nilinunua sasa
nini?
Pesa ni ya nani?
imekuwa yangu.
Sikia.
Pesa ni ya
Wape tu 1 hour.
Hawa, si ndio?
Ni
Mimi
ni hawa.
sawa?
hii nyumba
Hiyo pesa
Eh, waambie.
nimetengeneza vizuri, tumehama.
utaondoka, utaondoka vile
Ona.
Sasa
ulikuja.
Ona, we nyamaza.
Tafadhali.
Huyu
Nyamaza,
ninyamaze aje na
ndio mwenye mali.
nyamaza,
wewe
Huyu ndio mwenye mali.
nyamaza. Umejua hata we nitakushika.
mwenye mali aje? Wewe unafikiria
Tafadhali msishikane.
Huyu ndio mwenye mali.
venye umenona utashika nani?
Ona, nitakushika.
Msishikane.
Unaona?
Utashika nani?
Aya, sawa, wacha huyu aongee.
Nimekupea 1 hour.
Msishikane.
Nimekupea 1 hour. Toa kitu, kila kitu yako yenye iko hapa kwa nyumba.
Tafadhali. Niachie tu nyumba tafadhali.
Baba watoto,
Niwache tu nyumba.
Utoke uende penye ulitoka.
kwani ulikuwa unanidanganya
Hadi mahindi ndio
Daktari, na
Hii nyumba,
nimepanda
venye alafu
wakati
hii
iko karibu kuisha.
wamama
wanaondoka.
shamba ni yangu.
hapa. Wewe
Sawa.
Nimepanda kila kitu mpaka miwa.
unapora tu watu, unapora tu watu.
Aya, sawa sawa.
Sawa.
Wacha.
Nyumba.
Daktari, wakati wanaondoka, make sure do what you can. Huyu asiweke uchawi. Huyu wasiharibu hii nyumba na huyu bibi yake. Because hata bibi yake ajui bwanake ni mchawi. Huyu ni mchawi mkubwa uko naye. We don't need him. Sawa?
Nakuuliza, unafurutanga wasichana na madawa?
Unaona hii nyumba? Hii nyumba already nishaombea.
Hiyo wananidanganya, hiyo hapo umenidanganyia.
Hakuna kitu chochote watafanyia hii nyumba.
Msiwaamini tafadhali.
Hii kitu nishailinda kwa damu ya Yesu.
Sasa wewe
Hizo ni vitu nilikuwa nafanya kitambo na niliwacha.
Hii nyumba nimeilinda kwa damu ya Yesu. Hakuna kitu mtafanyia kwa hii nyumba.
Ndio maana nilirudi tukae huku nyumbani. Tafadhali.
sasa mi naenda wapi saa hii na watoto?
Hizi mimi tunaona tuondoke twende.
Naenda wapi na watoto?
Utaenda kwa madhe.
Huyu amesema unampea 1 hour.
Sasa kwa maadhe tu.
1 hour.
Wacha tumoja wakizungumza hapo, wacha sisi tuendeni.
Wewe ndio umesema niwapatie pesa yote,
Aya.
Mpe hiyo 1 hour.
nikawapatia.
So guys, wamepewa 1 hour na watoke kwa hii nyumba, hii boma, waache na hizi kila kitu yenye iko hapa so that these people
Sasa mimi
Umesema
can own their
nakuuliza,
niwatumie hiyo pesa, hata tungeenda nayo mahali.
own thing, can own the property and
tungeenda wapi?
Tungewacha tutoroke nayo.
all that. So I believe
Tunatoroka tunaenda wapi? Saa hii tunaenda kwa madhe.
Tungewacha tutoroke nayo.
Kwa
next time
Tungeinunua
madhe tunaenda
tutaonyesha vile
tungenunua
kuanza wapi?
kutakuwa.
Kuna mambo na ambayo
hiyo
Tunahama tukienda
watu
pesa
wapi saa hii?
wanatuona.
itatusaidia.
Mimi pamoja hapa na Rizy P.
Hiyo pesa ilituamini.
Rizy P, unajua kuna watu wenye hujaombeanga watu.
By the way, unaweza sema nini mpaka saa hii?
Sasa venye walikuweka
Unaweza ongea, ni nini unaweza ambia watu wenye
venye
Watu mahali.
wanatuona hapo?
Mi nashukuru
Wenye wako.
daktari
daktari na nakushukuru.
Niwache hata watoto sijui wataenda
Juu
we tutafanya aje?
kuishi wapi.
haingekuwa nyinyi hatungefika hapa.
Ukweli.
Kwa madhe.
Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Wewe
Amen.
Na wengine wenye wako na shida kama mimi
umenifanyia
Watu wadogo kwa
watafute, watawasaidia.
Okay.
nyumba
Mimi kitu naweza sema, mimi kama tumesimama hapa na Rizy P, mimi niko na maneno. Unajua najaribu kuambia watu na discuss watu, watu tafute.
na mungetafuta pesa.
Sisi tuko hapa. Unaona tumetoka nchi ya Kenya
Sasa umesema uko na bibi wengine wawili tena, sasa
Huyu
tukifika hapa Tanzania.
mimi
amesafika, huyu mwingine pia hawezi nisikiza kwa tafadhali.
Tumekuja hapa kusaidia, tushasaidia watu wengi sana. Sasa usione ati kama uko mbali sasa huwezi fika.
Tafadhali tunisamehe.
Tunaweza kusaidia hata kwa simu, tunakusaidia. Sana sana kwa simu.
Sawa ndugu yangu.
Unajua watu wanasema tutasaidia.
Unasaidia nini na nini daktari?
Watoto hakuna mali tutaendanisha ama hakuna mahali.
Mimi narudisha mali. Kurudisha mali, mtu mwenye hana bibi pia tunamtafutia bibi.
Tuongee.
Mtu mwenye vitu zake zimepotea. Kama ndoa ikiwa imeharibika, kama huna kazi, kama yes, kama pia sana sana kama msolobo yako iko na shida, ni kila kitu.
Ndoa ikiwa imeharibika, kurudisha nguvu za kiume and all that. Actually ni kila kitu eh.
Na
Yeah.
sasa wewe umesema huyu msichana
usione ati kwa simu hatuwezi kukusaidia.
Anaweza.
Tunakusaidia kwa simu, wewe piga simu
pesa. Huyu msichana
Yeah, so guys, daktari, wacha nikukate haraka because kuna kwenye tunaenda.
penye uko. Yes.
May God bless you and let me know what you think about this video. Bye bye.
Amen.